Tukiwa tupo katika maadhimisho ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ni shule ambayo imebeba jina lake. Kwa hiyo tumeamua kutumia sherehe hizi kuboresha miundombinu ambayo ipo shuleni hapa, na kama unavyoona leo tumefungua harambee ambapo malengo yetu ni kutengeneza madarasa 8, lakini kwa awamu ya kwanza tunataka kutengeneza madarasa 5 na tumetarget kupata karibuni milioni 100 na 193 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wengi ambao wamejitokeza siku ya leo, lakini nimshukuru sana mwakilishi wa mkurugenzi wa mifuko yetu ya hifadhi ya jamii ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi wa shughuli yetu hii ya leo. Lakini juhudi kubwa nizirudishe kwa mwalimu mkuu, mwenyekiti wa shule, kamati nzima ya maandalizi ambao kwa pamoja kwa kushirikiana ofisi yangu tumekuwa na maono haya. Mimi niseme kwa kifupi, tunawashukuru watoto waliotokea na tunaamini kwamba mpaka kufika Januari tutakuwa tayari tumekamilisha madarasa pale. Upande wa sekondari hatuna upungufu wa madarasa, lakini kwa upande wa shule ya msingi, unajua upungufu wa madarasa unatokana na kuongezeka kwa udahili. Kwa kila ukichukua kwa status iliyoko sasa hivi upungufu sio mkubwa, lakini kwa sababu sasa hivi kila mwaka tunaongeza udahili, ukiangalia percent zinaongezeka kila siku. Kwa hiyo uhitaji wa madarasa na madawati utaendelea kuongezeka kila siku. Kwa hiyo tuna upungufu kulingana na shule. Kwa mfano ukifika hapa Kambarage unaona tuna upungufu wa madarasa kama 8. Lakini tuna shule nyingine tumejenga pia mwaka huu shule mpya 4. Kwa hiyo niseme siwezi kukupa upungufu wa jumla kwa sababu upungufu unategemea na udahili na inategemea na situation yenyewe ya shule. Lakini kwa wastani kwa upande wa msingi na sekondari uhitaji wa madarasa tuko karibuni, tuko zaidi ya asilimia 90. Mimi niwaambie kwamba ni muhimu kurudisha. Wote tumesoma kwenye shule hizi hizi, tumekutana na walimu hawa hawa, tumetumia majengo haya. Majengo haya yanayotumika kila siku yanachakaa. Madawati hata kama serikali tunaleta mpya kila siku, dawati linatumika kila siku, kwa hiyo pia kila siku lina depreciate. Kwa hiyo kurudisha ni kitu kizuri na kuisaidia pia serikali. Tayari serikali inafanya mambo makubwa sana, lakini sisi wadau tukirudisha, nafikiri ni jambo na ni utamaduni bora kwa jamii. Kwa mwaka huu tu, kwa miezi 10 iliyopita, tumejenga sisi Kibaha shule mpya 4. Tuna shule mpya za sekondari 2, tuna shule mpya za msingi 2, tuna idadi kubwa ya madarasa mengi tumejenga, tumepokea madawati, tunapokea fund kwa ajili ya elimu bila malipo. Kwa hiyo kwa juhudi za serikali, juhudi za serikali ni kubwa sana. Sisi tunachofanya ni kumsaidia kuingiza wadau wengine.
Naomba niwapongeze walimu. Nimeona matokeo kwa miaka mitatu mfululizo, tuko vizuri. Walimu tujipongeze jamani. Naamini tukiweza kukamilisha majengo haya kwa mazingira mazuri, basi haitakuwa 96 tena, itakuwa ni 100%. Kibaha tunaweza. Sawa. Nimepitia hotuba, kuna mahitaji ya vyumba 16 lakini tuna vyumba 8. Kuna vyoo 39 lakini vilivyopo ni vyoo 13 tu. Na mkuu wa shule ametuambia bajeti ya ujenzi wote ni milioni 193.6 na mpaka sasa kuna milioni 18.2 na tumeona ujenzi unaoendelea. Mimi sio engineer, lakini kwa ujenzi uliopo pale kwa kweli value for money imezingatiwa. Milioni 18 kwa na majengo kama yale sio mchezo. Mkuu wa wilaya nakupongeza kwa hilo. Sasa nisiwachoshe sana, kuna msemo wa Kiswahili unasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa umoja wetu huu basi tutafanikisha ujenzi ule. Kwa moja kwa moja napenda tuende kwenye hatua ya kuchangia moja kwa moja, tusiongee sana. Na mimi kama mgeni rasmi nimekuja na kiasi kidogo, ila nitakisema mwishoni, nitajazia yale mashimo atakayokuwepo. Kwa hiyo nawakaribisha wadau twende kwenye hatua ya uchangiaji. Asante. Shirika mfuko kama mfuko tumetoa milioni 2, lakini tumepokea na ile risala iliyosoma na mwalimu mkuu, nayo nitaiwasilisha kwa mkurugenzi mkuu. Naamini chochote kinaweza kikafanyika kingine.
Kwa siku ya leo kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na nimshukuru mgeni rasmi mkuu wa wilaya zaidi pia, kwa sababu mkuu wa wilaya amekuwa beneti na sisi tangu tulivyoanza zoezi hili namna kutatua changamoto ya madarasa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Mimi kama afisa elimu nilikuwa napata shida sana ninapofika kuona watoto wamerundikana darasani. Na ukiangalia sasa hivi sera yetu tunasema watoto wajue kusoma na kuandika. Hasa yule mwalimu wa darasa la kwanza anakuwa na watoto 120 darasani, 140. Kwa hiyo hata ufundishaji ulikuwa unakuwa mgumu. Kwa hiyo kwa tukio hili kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, tunawashukuru sana wadau wote. Ni kwamba lile tatizo kwamba kukawa na watoto 120, 150 darasa moja tumelimaliza.
Binafsi napenda kuwashukuru watu wote walioshiriki kuanzia ndoto ya hili jambo mpaka leo tumelihitimisha, na imani ndoto zinakwenda kutimia. Januari tutakuwa tunapunguza upungufu mkubwa wa hayo madarasa, na nahisi watoto wetu watakuwa wamekaa sehemu salama, na kuahidi kwamba ufaulu utaongezeka kwa 100%. Kambarage failure kutakuwa ni mwisho.
Kazi yetu kubwa sisi kama taasisi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kutangaza kazi nzuri zote alizofanya baba yetu hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa leo hii ambayo ni miaka 24 ametimiza toka juzi tarehe 14 Oktoba, na leo tukaona kumuhenzi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ambaye ni Mheshimiwa Nixon Simon John. Kwa hiyo tulifanya kwa kushirikiana naye, tumeamua kufanya harambee, na hii harambee kwa ajili ya kuchangia haya madarasa ambayo ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Mhandisi Mshamu Monde, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha. Leo tulikuwa na tukio la harambee kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa miundombinu hitajika kwenye hii shule ya msingi Kambarage. Kimsingi kama mnavyofahamu, tuna miundombinu minne tukiongelea shule za msingi kwa maana ya madarasa, madawati, ofisi za walimu pamoja na vyoo. Hiyo ni miundombinu muhimu katika shule za msingi. Sasa hapa tuna shida kubwa kwa miundombinu ya madarasa, madawati pamoja na vyoo. Na harambee hii ilikuwa imelenga kwa ajili ya kutafuta pesa kukamilisha miundombinu ambayo imeshaanza kwa jitihada za wananchi, lakini pia kuongezea madarasa mengine ambayo yanahitajika. Tunahitaji madarasa hasa hasa kama madarasa 18. Na hii ni estimate tu kwa wanafunzi waliopo, lakini ukiangalia tulikuwa tunapitia takwimu za wanafunzi wanaofanya mtihani darasa la 4 sasa hivi wanafanya wanafunzi 7,000 na kitu. Mwaka jana walifanya 6,000, ongezeko la wanafunzi 1,000. Kwa kila ngazi ya upimaji na mtihani kuna angalau wanafunzi 1,000 ongezeko. Kwa hiyo hata shule hii hayo madarasa ambayo tunaongelea ni madarasa kwa wanafunzi waliopo, lakini tunajua ongezeko ni asilimia kubwa sana kila mwaka.
Wa madarasa katika shule yetu ya Kambarage ambayo inabeba jina la muasisi wa taifa hili. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote waliojitokeza kwenye hafla yetu hii. Shule ina mapungufu madarasa 8, lakini naamini kwa nguvu ambayo imeonyeshwa hapa na ahadi na michango yote iliyotoka, tunaweza kwenda kuvuka na kufanya mambo makubwa zaidi. Asanteni sana.